Na kuondoa macho. Kuuza maziwa kunanikamia sokoni kila asubuhi kwa sababu wateja wengi hufika saa 3. Sabina alipuuza swali la mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alikunakuna kidevu chake na kugongagonga kalamu juu ya meza kabla ya kuuliza, "Mjomba wako yuko nyumbani?" "La, anafanya kazi jijini Nairobi," Sabina alijibu. Mwalimu mkuu alichukua karatasi na kalamu akaandika kijibarua, akakitia sahihi na muhuri na kumkabidhi Sabina. Nyumbani, Yunuke alikuwa amechemka kwa hasira. Saa 2 zilikuwa zimepita tangu wanafunzi waliosoma na Sabina wamhakikishie kwamba matayarisho ya mtihani yalikuwa yamekamilika. Sabina alifika nyumbani bila kujua hatari iliyomsubiri. Kabla ya kutoa mkoba wake, Yunuke alimrukia kama simba anayevamia winda lake. Alimcharaza kwa bakora mfululizo bila kusema lolote. "Tafadhali nisamehe, ni barua iliniumiza," Sabina alirai kabla ya kujinasua kutoka mikononi mwa mwanamke huyo na kuchana mbuga. "Kiokote usiye na shukrani wewe, mjalaani mkubwa. Huogopi kunitajia kuwa umeanza kupokea barua za kijinga. Leo utarudi kwa huyo mwanaume anayekudanganya kwamba umekuwa baba mkubwa wewe. Utanitambua." Uvundo ulimtoka mwanamke huyo. Alibaki pale amejishika kiuno akimwapisha Sabina hadi alipotokomea kuelekea machungani. Kilio cha kwikwi kilimtoka na kuwafanya hata ng'ombe kumsikitikia. Jumanne, saa 2 kasorobo asubuhi. Sabina ni miongoni mwa wanafunzi wa darasa la nane walioketi kwenye ukumbi wa shule ya msingi ya Nyamungu wakisubiri mtihani wa hisabati. Hakuamini nyota ya jaa iliyomwangukia. Badala ya kuwa kwenye soko la Itume akiuza maziwa, alikuwa pale ukumbini. Bahati iliyoje! Alifanya mtihani ya siku hiyo akiwa mwingi wa furaha na matumaini. Jioni aliporudi nyumbani alimkuta Yunuke ameivaa mwekundu kwa hasira. Uliona kuraukia shule ni muhimu kuliko kuuza maziwa, ehe? Alikabidhiwa swali. Aliyauza maziwa yote kabla ya kwenda shuleni, Sabina alijibu kwa unyenyekevu. "Tangu lini ukaanza kunihadaa? Nimeambiwa hukuonekana sokoni leo," Yunuke alikunja jibu. "Hizi hapa pesa za maziwa na ndoo niliyobebea," Sabina alisema huku akimkabidhi pesa hizo. Alizikwapua kama mtu asiyeamini na kumwamuru Sabina aende shambani kukikatakata kisongo kilichoanza kukauka. Kazi hiyo aliifanya hadi giza lilipoanza kuingia, lakini hakuimaliza. Aliiacha na kuanza kushughulika na kazi ya kuwakama ng'ombe kama kawaida. Kisha alianza kutayarisha chajio. Wakati wa kulala ulipofika, aliamua kutumia mwangaza wa kibatari kudurusu masomo yaliyosalia. Akili za masomo humu zinachangamkia barua na mambo ya wanaume tu. Mamako alikuwa hivyo hivyo na unajua kilichomfika. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka, Yunuke alimfokea. Alikizima kibatari kile na njia kuu Alifika kijijini kwa ajili ya likizo ya mwezi wa Disemba. Alifika nyumbani kufanya maandalizi ya kumpeleka Mike katika shule ya upili kwani alikuwa na imani kuwa angepita mtihani. Mbali na hayo, Ombati alikuwa na jingine. Sabina aliwasikia binamu zake waliokuwa katika shule ya upili wakizungumza kuhusu mpango wa baba yao wa kumuoza kwa kijana mmoja mwendesha pikipiki ili apate mahari ambayo dadake Nyamboke hakumpa. Ripoti ya Nyamboke kwa mumewe kuhusu jinsi Sabina alivyokuwa mnyonge na kukaribia kumuoa zilimfanya aanze mipango ya kumuoza mara moja. Matangazo ya mtihani wa taifa yalimkuta Sabina shambani akichapakaza kisomi. Mjomba wake alikuwa anafanya matayarisho ya kupokea mahari kutoka kwa mwendesha pikipiki. Familia nzima ilikuwa inajishughulisha na maandalizi ya mapochopocho kiasi cha kutotambua kwamba matokeo yalikuwa yakitangazwa. Punde wageni watarajiwa waliwasili tayari kumchukua mke wao. Wakati wanaendelea kula, umati wa watu waliokuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Sabina ulifika pale. Hakuna aliyetoka nje kuona waimbaji walikuwa kina nani na waliimba kwa nini. Wageni walioleta mahari walidhani kuwa mwenyeji wao alikuwa amewaalika watu kuja kusherehekea ndoa ya binti yake. Mwenyeji alidhani kuwa wageni waliwaalika watu waje kumsindikiza mke nyumbani. Tunatafuta nyumba kwa Ombati, sauti ya kike ilisema. Ombati alitoka nje mara moja na kukutana na wanahabari waliokuwa na vipaza sauti za kamera. Tumefika, Ombati ni mimi, alitangaza kwa furaha. Tunamtafuta mwanao ambaye amefanya vyema katika mtihani wa darasa la nane ambao matokeo yake yametangazwa leo. Ripota mmoja alimuuliza. Mike, njoo, nilijua utafanya vyema mwanangu, Ombati alijigamba. Mike alitoka nje kusikia aliloitiwa. Ripota wa kwanza kumwona Mike alimgeukia Ombati na kumwambia, tunamtafuta Sabina Manoti, mwanafunzi wa nane bora mjini. Maneno ya ripota huyo yaliingia Ombati masikioni yakasalia huko, hayakufika akilini. Mwalimu mkuu alipenya kwenye umati uliokuwa umeanza kuwa mkubwa na kumtaka Ombati awaelekeze alipokuwa Sabina. Kabla ya Ombati kuwajibu, Sabina alifika nyumbani amevaa rinda kuukuu huku harufu ya samani ikinuka. Watu waliokuwa wakimngoja walimzoa juujuu na kuanza kuimba tena. Ombati aliwafurusha wageni waliokuja kumwona Sabina pamoja na mifugo wao. Baada ya kufanya hivyo, alijiunga na Sabina kuhojiwa na kupigwa picha. Alijitanua jinsi alivyotunukiwa kumlea mwana mwepesi masomoni. Nina furaha kwa kuwa binti yangu amefaulu katika mtihani wake, ingawa anapenda kufanya kazi za shambani. Azma ya mwanangu ni kuwa daktari. Ninawaomba wazazi wenzangu muwape watoto wa kike elimu badala ya kuwaoza mapema. Hongera mwanangu kwa kupata alama 447. Asante sana kwa kufika hapa kusherehekea nasi. Pana vyakula vya kutosha, Ombati alihutubu. Sabina alishika tama na kuunda kumbukumbu ya maisha yake.
Kila siku Nyamike alimkumbusha kuwa alikuwa kiokota. Maisha magumu kweli, lakini matokeo mazuri. Alikumbuka wakati wa mtihani wa taifa jinsi alivyokuwa na majukumu chungu nzima ya kutekeleza. Alikumbuka hisani ya mwalimu mkuu na kumruhusu kuuza maziwa asubuhi. Badala yake aliwaandikia wapishi barua ya kumruhusu Sabina kupeleka maziwa shuleni. Hatua hii pengine ndiyo iliyokuwa mwanzo wa ufanisi wake. Sasa kila mtu alitaka kujinasibisha naye. Yunge na Mabati hawakutaka kumwachilia hata kwa nusu sekunde. Mawingu meusi yalianza kutanda. Mvua kubwa ilianza kunyesha na kuwatawanya watu waliokuwa wakisherehekea. Kwa takriban wiki nzima, habari za ufanisi wa Sabina ndizo zilikuwa vinywani mwa wanakijiji.
Vizuri. Vizuri kabisa. Kwa hivyo sitaki tusome Mzimu wa Kipwerere, itakukanyaga, itakuharibia wakati kabisa. Nitasoma kila mchezea wembe, lakini haitakufurahisha. Kuna hadithi ambayo ni rahisi. Tuanze ile ya kwanza. Ya kwanza itakufurahisha. Fadhila za punda, kwa sababu ni ya kukufunza tu kusoma. Tuanze Fadhila za punda.
Fadhila za Punda. Rachel Wanga ni mwalimu, mwandishi wa mhakika wa fasihi ya Kiswahili. Amefundisha katika shule za upili na vyuo mbalimbali kama mhadhiri wa muda, ikiwemo Chuo Kikuu cha St. Lawrence, New York, Marekani.
New York,
Kwa sasa, yeye ni mwanafunzi wa uzamivu katika Chuo Kikuu cha Wisconsin,
Wisconsin, Madison.
Marekani. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mahamahama, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio ndi, isije ikawa mwenye nyumba kaja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin belua. Ndiyo maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango, awe tayari kuufungua. Hiyo ikampa usalama, japo wa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumwona aliyemtarajia. Hasa akaamua asifike leo, lakini hilo halikumpunguzia wasiwasi mwenzetu, maanake kesho pia ni siku. Atakuja tu, labda ghafla itakuwa imezidi, imefura kama amri iliyotiwa hatia. Matokeo yake aliyajua, si vurugu hizo, nyanyaswa moto mmoja, naye yuko pale tu, subira kifuani, ndumba mdomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua thamani yake imempeleka wapi. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala, ni somo tu, naye yu pale akisubiri mtu, mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akingoja. Alipoiona hiyo missed call akajua basi. Tangu hapo siku yake ikamiminiwa na hali ya wasiwasi. Usiku ndio huu anangoja. Hakuingia. Hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho ilikuwa teke lililompata tumboni sawasawa.
Asiweze kujinyoosha kwa siku mbili kwa maumivu makali. Aliamka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye veranda. Chenyewe kimepasuka, kumbukumbu ya pindo jingine, kisingizio cha chakula hakikukolea chumvi. Hakujua sura iliyomtazama kiooni, si yeye huyo, kovu shavuni, donda linaloelekea kupona kipajini. Alikumbuka sura aliyozoea kuiona, lile kovu shavuni halikuwepo, badala yake ngozi nyororo, kila mara ikijishomolea na vindu viwili kila alipocheka. Na ilikuwa ada kwake, tabasamu na vicheko havimwishi mdomoni. Sasa kucheka kwake kulikuwa nadra kama upata wa mwezi. Swali likajitunga fikirani mwake, na kama maombi, likawa linajirudia tena na tena. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka amegeuka kuwa mzigo wa moto? Habebeki, habebeki kamwe. Yakaja maswali ambayo hayakuandamana na majibu. Fikira zimechoka mwenyewe hajiwezi. Nusura yake usingizi uliomsonga ukampa utulivu, japo kwa muda tu. Taswira yake mara ya kwanza jicho lake kumfunga ilikuja akilini mwake. Alikuwa kanisani. Ilikuwa kanisani, nywele zilikuwa matimatimu, uso umechorwa mistari meupe, ithibati ya uchafu ulioganda, ishara ya hakika kuwa yeye na maji walikuwa mahasimu. Shati refu limemfika magotini, upande mmoja ulikuchomekwa kiunoni. Shati lenyewe limekuwa mararu, limeganda mwilini kama kidaka. Suruali fupi ambayo uzi umetokeza kiunoni. Bila huo uzi ungejitokea. Lilia hakujua alitoka wapi mvulana yule hadi kujitokeza katika darasa la mabadiliko kanisani. Hata mwalimu alisita alipoingia. Hakumwona nafasi nyingine ya kuketi, ila alipokuwa ameketi bintiye mhubiri, Sina Pascal Imani. Lilia hakuwa na budi kumsongea. Amri ya kumpenda jirani yako ndiyo ilikuwa funzo la Jumapili ile. Labda katumwa mhubiri huyo na Mwenyezi Mungu kumjaribu. Somo liliendelea hadi tamati, lakini kabla mwalimu hajaondoka, akampa mgeni fursa ya kujitambulisha. Alipofungua kinywa kunena hivi, moyo wa Lilia ukawa si wake tena. Sauti malili, usione mwembamba wa reli ukashangaa gari moshi kupita pale. Sauti haikulandana na mwenyewe. Alipoomba nafasi kuimba angalau ubeti mmoja wa wimbo, mwalimu aliridhia, japo muda ulikuwa umeyoyoma sana. Watoto waliokuwa na hamu kutoka nje wakawa watulivu kana kwamba viti vimekuwa sumaku. Ilisadifu kuwa mhubiri mkuu alikuwa akipita kuwafahamisha muda wa masomo umekwisha. Ibada kuu ingeanza baada ya dakika chache. Naye kufungua mlango hivi, akawa kama ameganda pale mlangoni, mguu mmoja ndani. Si utamu wa maneno huo, yalikuwa yale yanayodaiwa kumtoa nyoka pangoni, yamekolezwa ladha Kuimba, makofi yalianikiza, hata mhubiri mkuu hakujizuia. Alasiri ile baada ya ibada hii, mhubiri akawa hoi kwa mavuno, akatamani kufika nyumbani apumzike. Kazi ya kuwalisha kondoo wa Mungu si kazi rahisi. Wamefika nusu safari, bintiye akatulia kama maji mtungini, akimtazama Kipepe. Anamkumbusha marehemu mkewe. Miaka 3 sasa na dhiki ya kuondokewa haijakwisha. Alihisi ukiwa, akatamani mwenziwe. Sasa basi kukilea kitoto chao, kibinti hiki kilichogombana mamake kama shilingi ya ardhini. Nyumba ilijaa kicheko alipokuwa hai mamake Lilia. Kama si bintiye ambaye ulimi wake hautulii, kihoro kingemvamia labda hata kumvuta kuelekea kaburini. Lakini Lilia, malaika wake, hampi utulivu wa kuwaza sana kuhusu upweke wake. Ilimshangaza sasa kuwa amenyamaza vile, kumbe kwa muda tu. Baba alimwona yule mvulana maskini, mavazi hana, lakini sauti yake sijawahi kusikia nyingine kama hiyo. Hata wale waimbaji mashuhuri unaoalika hawakupi hata chembe. Anaitwa Luka. Lilia siku zote husema kama mtu mzima, jicho lake halikosi kuchunguza na ulimi wake kutangaza matokeo ya uchunguzi huo. Baba mtu aliahidi kumwalika ofisini baada ya ibada ya Jumapili ambayo ingefuata. Hii ni baada ya kusumbuliwa na bintiye. Kila akilala, akiamka ni Luka tu. Mara tutamsaidia vipi? Mara tumwalike humu nyumbani. Baba alijua mwanawe alihitaji mwenzake wa kucheza naye na kumshajiisha kualika wasichana wenzake. Lakini Lilia na tabia zake za kiutu